Ladies and gentlemen, guys kwa sisters, hii inaitwa All in All, time ya kuweza kujua entertainment industry, what is going on.
El chakra es un cambiando remolque. A G.
Oi, moja kwa moja kuhusiana na issue ambayo ina run kwa the one and only King of Heart, Juma Jux. Kupitia IG handle yake Juma Jux, siku ya jana tuliweza kuona yupo akihang out na bi mkubwa wake, I mean mama yake, na siku yake imeisha kama hivyo. Comments za mashabiki zikawa nyingi sana kuhusiana na issue nzima ya yuko wapi yule bidada ambaye tulikuwa tunazoea kuweza kukuona naye all the time. Hapa namzungumzia Karen Bujulu, bidada fulani vipisi fulani vi classic ya kwenda and ilipata fame baada ya kuwa in relationship na King of Heart Juma Jux. Sasa kupitia IG handle yake Juma Jux, nimepita pale nimeangalia kuhusiana na issue nzima ya posti ambazo back in the days waliweza kuziposti. Ikumbukwe kwamba mpaka sasa hivi hakuna hata mmoja ambaye ameweza kuconfirm kuhusiana na issue nzima ya ku break up kati ya kwake Juma Jux au Karen. Kile kitu ambacho kinaendelea kwa kupitia IG handle zao, ukiconnect dot utapata jibu kwamba hawa watu kuna kitu ambacho hakipo sawa katika issue nzima ya relationship yao. Nimepita kwa mtu mzima Juma Jux katika zile picha ambazo waliweza kuposti yeye na bidada Karen, nimeona zimekuwa deleted hivi. So ukipata hata time wewe hapo, pita katika IG handle ya kwake Juma Jux, embu nisaidie kuweza kutazama na wewe. Sijaona picha za mrembo Karen, na siku chache zilizopita picha zake zilikuwepo. Nikaja mpaka huku kwa bidada Karen Bujulu usiku wa kuamkia leo, kupitia Instagram ya kwake Karen Bujulu niliweza kuona baadhi ya posti ambazo alikuwa anatumia background ya nyimbo za Jux, lakini muda huu hapa zile posti zote zimekuwa deleted.
El chakra es un cambiante remolque. A G.
Mpaka sasa hivi posti ni 70. Na why nimeweza kusema kwamba hawa watu wawili hawapo sawa? Nimepita katika IG handle ya kwake Karen Bujulu, nimeona siku leo ni birthday yake tarehe 15 February. Karen Bujulu ni siku yake ya birthday. Sasa kwenye upande wa comment section pale sijaona kabisa mtu mzima Juma Jux African Boy akitia wino wa comment kumuishi bidada Karen Bujulu, na post wamefuta mixer, huyu kama unfollow mwenzake, huyu kama unfollow mwenzake. Naomba tu nikwambie kwamba Juma Jux kupitia ile clip ambayo aliweza kuposti siku ya jana aliweza kutease kuhusiana na issue nzima ya ngoma yake katika caption. Kama uliweza kuipitia caption ya mtu mzima Juma Jux utaelewa kwamba kuna dude jipya ambalo linakuja, na always Juma Jux amekuwa ni mshikaji ambaye anaimba kile kitu ambacho kipo katika time hiyo katika maisha yake. Naomba tu nikwambie kwamba caption ya jana Juma Jux aliyokuwepo ameposti clip akiwa na bi mkubwa wake ilikuwa inasema hivi: treating my forever Valentine to a special date because moms deserve all the love in the world. Mom, najua umemisi uwepo wa baba. As long as mwanao nipo, I will try my best kukupa furaha unayo deserve. Happy Valentine's mami, nakupenda sana. Akamaliza na hashtag Valentine's Day, hashtag Happy Valentine's Day.
El chakra es un cambiante remolque.
Alafu akasema hivi, wimbo wa background unaitwa Nisikilizwe.
A G.
Drop comment if you want me to drop this. Ngoma inaitwaje? Nisiulizwe. Watu right now wapo katika situation gani ya kuuliza kwamba mrembo Karen Bujulu yuko wapi? Naomba nikupitishe katika zile baadhi ya ngoma ambazo Juma Jux back in the days amekuwa akiziimba kutokana na issue nzima ya situation ambayo inamkuta katika life yake kwa time hiyo hapo. Naomba nikukumbushe ngoma ya kwanza ambayo iliweza kumintroduce kwa aina hii ya mziki wa kuimbia maisha yake, kile kitu ambacho kinamsibu kwa time hiyo. Tunakumbuka ile ngoma ambayo ilikuwa inaondoka kwa jina la Sio Mbaya. Humu ndani video vixen ambaye alihusika, ukimcheki tu alikuwa anafanana na the one and only the man Mrs. Rotimi. Right now wamejiacha, wapo mjini plus one Marekani, United States of America. Ex wake Juma Jux, nadhani namkumbuka.
El chakra es un cambiante remolque.
Na back in the days vijana ukiwauliza kwamba ni couple gani ambayo ulikuwa unaelewa ile kinoma noma, though wazazi wao wapo hai, lakini atasema kwamba Jux na Vanessa.
A G.
Nadhani nitakuwa nimekukumbusha kitu. So hiyo ni ngoma ambayo ukicheki pale mjini YouTube ina views milioni 4.3 na imeachiwa miaka 3 iliyopita.
Na ukiachana na hiyo hapo track, naomba nikukumbushe hii hapa ambayo inakwenda kwa jina la As Long As You Know. Hii ni bonge moja track ambayo haikuweza kubahatika kuachiwa official video yake, but ipo na lyrics video yake pale mjini YouTube. Ina views milioni 1.7 na tangu iachiwe na miaka 2. Na hiki kilikuwa ni kile kipindi ambacho Juma Jux alikuwa kama amini hivi kama amepigwa tukio na Rotimi, so akawa anambembeleza V Money kwamba pindi ambapo atafeel anahitaji uwepo wake basi si moko. Ukiachana na track hiyo hapo, ex wake, I mean mpenzi wake wa zamani V Money, miaka 2 iliyopita V Money alikuwepo katika hali ya ujauzito, na pindi ambapo alivyopata tu ujauzito Juma Jux akaja na hii hapa ngoma ambayo ilikuwa inaondoka kwa jina la Sina Neno. Ukicheki pale mjini YouTube imeweza kuachiwa video yake, na ukiangalia hata jinsi ambavyo ilivyo, story ambavyo ilivyokuwepo inaelezwa katika video ni kwamba Juma Jux alikuwepo ametengana na mpenzi wake. Baada ya kutengana akapata mpenzi, yule mpenzi wake baada ya kupata mpenzi akapata ujauzito. Katika ile hali ya ujauzito ndo akawa anatuma hizi salamu. Ukisikiliza hata katika audio yake utaweza kuelewa ni nini ambacho alikuwa anakiimba Juma Jux. Maoni yako ni yapi? We Valentine yako ilikuwaje? Share na mimi kwa kupitia comment hapo chini. Daddy, father of six babies, Kelvin KO. Say
Mkuu wa Chuo cha Kilimanjaro.
Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.